Mtazamaji wa Zell TV, kama ambavyo nimekuambia, tuko katika ukumbi huu wa Mlimani City ndani ya red carpet yetu. Kikweli naona wanafunzi wamependeza sana na sura zikiwa na bashasha kwa ajili ya kuweza kutimiza furaha yao kwa siku hii ya leo. Kikubwa zaidi nikwambie kwamba niko na mmoja kati ya wahitimu ambao kwa siku hii ya leo ataenda kuweza kushuhudia kile ambacho Global Education Link kimewaandalia wanafunzi hawa, na yeye anajisikiaje kuwa miongoni mwa wahitimu ambao leo wataweza kupokea vyeti.
Kwa kweli naona ni fursa kubwa kwa sababu kila mtu anakuwaga na achievement zake, anasema kwamba nataka niwe published, kwamba nionekane mimi nimefanya nini shuleni. Kwa hiyo obvious kwa kuwepo hapa inatujengea kwamba kuamini kwamba tutapata chance ya kuonana na watu ambao wataweza kutufikiria katika kutupa ajira. Hicho ni kitu muhimu sana tunachokiexpect, kwa sababu sasa hivi kama tunavyoona tunasema bila connection, kukujuana na watu na vitu vingine, imekuwa ajira ni ngumu sana, lakini we expect mtu atakapokuona personality na kila kitu inaweza ikakusaidia wewe kufanikiwa kupiga hatua moja au ingine, kwa sababu yeye ndo atakaye kuangalia na atajua unahitaji nini na anaweza akakusaidia wapi.
Furaha yako ikoje kwa siku hii ya leo kuwa pamoja na ndugu, marafiki na watu mbalimbali, lakini pia kuweza kushuhudia viongozi mbalimbali wa serikali wakiwa katika eneo hili kwa ajili yenu?
Cha kwanza ninachokishukuru sana na furaha yangu kubwa ni mimi kujuana na watu, kwa sababu hatuna zile vitu tunaandaliwa kwamba uwe na connection mwenyewe, jinsi ya kuwa na personality ya kuongea na watu na vitu vinginevyo. Kwa hiyo hii kuwepo hapa ni kitu kimoja kinakuwa kama unalipwa ujira fulani, kwa sababu utakutana na watu mbalimbali ambao watakupa step ya kwamba utoke hapa uende hapa, utakutana na watu, na hapo ndo unapoanza kujenga mfumo wako wa maisha in terms ya kuvaa, personality mbele za watu, ni vipi utakuwa unajipresent ili uonekane kwamba you need this and you are serious about this.
Asante sana, nikushukuru sana.
Asante sana.